Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa tuendelea kueleza wanawake waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo ni zamu za kuelezwa Alfaria binti Abi Salt Athaqafiya ukhtu Umayya bin Abi Salt. Faria ni mwanamke ambaye aliyekuwa dada yake Umayya bin Abi Salt Al-Quraish Athaqafiya. Kwa wale ambao kwamba waliowahi kumwona Alfaria, alikuwa ni mwanamke kama dada ambaye alikuwa mwema. Ni mwanamke aliyotoka kwenye famili ambayo wengi wao hawakuwamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke alikuwa mwenye akili, mwenye uzuri, mwenye afafu. Kwa wale ambao kwamba waliweza kumshuhudia na wakatolea ushuhuda ya kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye heshima zake. Ukisoma kumbukumbu yake utapata kwamba huyu Faria ndugu yake alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana cheo katika ujahilia, ambaye ndugu kama tulivyomweleza ni Umayya bin Abi Salt, alikuwa ni mshairi ambaye kwamba mashuhuri, ni mshairi mashuhuri wakati wa jahilia, na ni mtu ambaye kwamba Umayya ibn Abi Salt alikuwa ana cheo katika familia yake. Na utapata huyu Umayya ambaye ni ndugu yake Faria alikuwa ni mtu ambaye kwamba mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amwambia Faria, usiwe kama ndugu yako. Japokuwa ni mtu alikuwa na cheo, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mshairi huyu ndugu yake Faria ambaye ni Umayya, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Faria amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume akamwambia, je, umehifadhi baadhi ya shairi za ndugu yako? Tahfadhina min shairi akhiki? Akamwambia naam. Faria, kabla hatujaeleza zile shairi ambazo kwamba alizoweza kumsomea Mtume za ndugu yake, ambaye huyu ndugu alikuwa mwenye cheo wakati wa jahilia, yeye alisilimu baada ya fathi Taif, baada ya kufunguliwa Taif, baada ya Mtume Muhammad kufanya fathi Taif aliweza kusilimu kama inavyoelezwa katika Al-Isti'ab, kitabu ya Abu Umar, namna alivyoeleza. Sasa alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad Faria, Mtume akamuuliza, tahfadhina min shiri akhik? Akamwambia naam. Fa anshadathu abyatan, akamtolea shairi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ndugu yake. Ndugu yake alizungumza abrazul qasaid ayatullah, abrazu qasaiduhu alhamdulillah, abrazu qasaiduhu subhana alkhaliq yawm alhisab. Vichwa vya mashairi yake ambavyo kwamba alivyotoa Umayya bin Abi Salt alizozieleza, utapata vichwa vyake ayatullahi, vichwa vyake alhamdulillah, vichwa vyake subhana alkhaliqi, vichwa vyake yawm alhisab. Utapata moja katika shairi zake ambazo kwamba alizozieleza, wa fi dinikum min rabbi maryama ayatun munabbi'atun bil abdi Isa ibn Maryami anabat liwajhi llahi thumma tabattalat fasabbah anha lawmata almutalawwimi fala hiya hammat bin nikahi wala danat ila basharin minha bifarajin wala fami walattat bihijab albayti min duni ahliha taghayyaba anhum fi sahari rimrimi. Mashairi mengi, wengine kwa mbele, yani ala kulli hal alikuwa ana mashairi ambayo kwamba ni mashairi ya kuzungumzia utendakazi wa Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu.
Aliyoeleza Umayya bin Salt. Na utapata mashairi yote ambayo kwamba aliyoeleza huyu bwana Umayya bin Salti, lakini yeye ni kuwa hakuweza kukubali Uislamu. Yeye hakukubali Uislamu. Sasa ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia Fari'a, usiwe kama ndugu yako ambaye aliyeweza kuona nyingi katika mambo ambayo kwamba ni ya uhakika, lakini akawa yeye hakubaliana na ule uhakika ambao aliuweza kuona. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad alipoimbiwa shairi na Fari'a akamwambia, kana mithlu akhika kamathali alladhi atahu Allahu ayati fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Ndugu yako alikuwa kama ule mfalme mfano wa Bal'am ibn Ba'ura, alikuwa ajua mpaka jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni a'zam, lakini ma alasaf na juu ya kujua kila kitu na kupewa ilmu akawa haendani na miondoko ambayo kwamba ya ilmu aliyopewa na Allah jalla jalalu, bali alikwenda akawaombea mitume wa Mungu angamie, lakini akawa anajua kila kitu cha utendakazi wa Mwenyezi Mungu, mpaka alipoambiwa nenda ukamwombee Musa angamie, akiwaambia watu siwezi kumwombea mtu ambaye kwamba ana urafiki ama malaika wamemzunguka. Lakini maalasaf akaenda akafanya aliyofanya, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpa, lakini yeye akazitumia kwa njia nyingine. Famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Sasa Mtume akawa mfano wa Bal'am ibn Ba'ura, ampigia Fari'a kupitia ndugu yake ambaye ni Umayya ibn Salt, akamwambia kana kwa maana kana mithlu akhika kamathali alladhi atahu Allahu ayati fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin. Ukisoma katika Isaba, Mtume amwambia Farigha, ndugu yako aliamini kwa shairi zake, kwa sababu shairi zake ikizungumza maneno makubwa sana. Ndio kama tunavyosema hapa, alikuwa akizungumzia ayatullahi, shafahamiana, alikuwa akizungumzia neno alhamdulillah, alikuwa akizungumzia utendakazi wa uumbaji wa Allah jalla jalalu, alikuwa akizungumzia siku ya hisabu ya kiyama. Lakini maalasaf juu ya yote ya kwamba yeye amezungumzia haya aliyoyazungumzia, lakini hakuweza kumwamini Allah, hakuweza kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anakubaliana na wahdania wa Mwenyezi Mungu, upweke wake. Alikuwa anakubaliana na siku ya kufufuliwa, shafahamiana. Alikuwa anakubaliana kila jambo ambalo kwamba ni jema, lakini maal asaf akawa kama Bal'am ibn Ba'ura, hakuweza kufuata yale ambayo kwamba ni ya ukweli anayoyajua katika dini ya Uislamu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Farigha kwamba ndugu yako aliamini kwa ulimi, au kwa lugha nyingine aliamini kwa mashairi, lakini moyo wake ukawa haukubaliani na haya niliyokuja nayo. Alienda akamsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usomaji wake wa Al-Qur'an, mpaka riwaya zaeleza, ukisoma Al-Bidaya wa Nihaya, alikuwa ni mtu ambaye kwamba alistaajabishwa na Al-Qur'ani namna ilivyo na utamu. Aliweza kukubaliana na maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye hakuweza kusilimu bisababi al-hiqdi. Umayya bin Salt. Bali wengine asema ya kwamba alinuia kwenda kuamini, lakini akarudi kutoamini tena, au ile nia yake kwenda kuamini baada maarakati Badrin. Wengine kuambia hata alipokuwa yuwafa Umayya ibn Salti ndugu yake ya Farigha asema alikubali dini ya Uislamu, lakini hakuweza kukubaliana kutemka shahada kushuhudia kwamba Uislamu ni dini ya haki na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Farigha alipokuja kwa Mtume akamwambia, tahfadhina min shi'ri akhika, akawa ni mwenye kumsomea Bwana Mtume Muhammad. Na aliposomewa Mtume yale mashairi, kisha akamwambia Farigha ile hali ya ndugu yake aliyokuwa nayo, kama tunavyoelezwa ni mfano wa Bal'am bin Ba'ura alivyoelezwa katika Suratul Araf ya 175. Akawa Farigha ni tofauti na ndugu yake, yeye akamwamini Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yake akawa ni mtu amemwamini Allah kwa ulimi, lakini hakuweka imani katika moyo wake. Amemwamini Mtume kwa ulimi na hakuweka imani katika moyo wake. Akawa anasifia dini ya Uislamu, anasifia utendakazi wa Allah, anasifia siku ya kufufuliwa, anasifia neno la alhamdulillah kwa mashairi yake, lakini maal asaf yeye yuko mbali na yale ambayo kwamba anayoyasifia. Ibn Abbas asema Farigha hakuna kitu ambacho kwamba kilichomkataza kama vile alivyokatazika ndugu yake kukubaliana na Uislamu. Aliposikia Uislamu akaja moja kwa moja wakati wa Fathi Taif, baada Fathi Taif, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaweza kusilimu na akaweza kutangaza Uislamu wake katika hadhara ya watu. Akachukua karari kwa nafsi yake. Na hii ndiyo namna inavyohitajika kwa kila mwanamke wa Kiislamu. Kwa kila mwanamke ahitajika ya kwamba inapokuja karari katika masala yake ya khususia, almuradi masala kama yale yawe ni masala ya usawa, ni masala ambayo kwamba hayatomtoa katika malengo ya dini, awe ni mwenye kuchukua maslahi yale, uamuzi ule moja kwa moja kukubaliana na yale maslahi ambayo kwamba yaliyomwelekea mbele yake, yasiwe ni maslahi ya kukutoa kwenye dini na kukutoa katika ibada za Allah aliyokuwekea. Hayo ndiyo ambayo hayafuatwi, hayakubaliki kufuatwa, kwa sababu utakapoyafuata utakuwa umemfuata shetani. Lakini linapokuja swala la Uislamu, hata kama familia yako haijakubaliana na Uislamu, lakini wewe umeuona kwamba huu Uislamu ni dini ya haki, chukua karari ya haraka kama Farigha bin Abi Salt, binti Abi Salt, tofauti na ndugu yake ambaye alijua Uislamu lakini hakuweza kufanya karari ya umoja kwa moja kukubaliana Uislamu kwa moyo wake, bali alikubaliana na ulimi wake tu, lakini akafa hali ya kuwa yeye si Muislamu. Lakini kuna mengi ambayo aliyoyazungumzia kumzungumzia Allah na kufufuliwa, yakawa ni mema ambayo kwamba Uislamu yamezungumzia. Sasa huu mwanamke ambaye kwamba ni Farigha, hakuna lilomkataza kusema labda baba yake, mama yake, juju ndugu yake hawajakuwa Uislamu, mimi ni moja kwa moja akaingia kwenye Uislamu kama inavyoeleza Ibn Abbas, hakujali lolote na akakubali Uislamu. Hivi ndivyo inavyotakaniwa mwanamke mwenye lubi, mwenye mke mwenye afaf, mwenye mke mwenye uzuri, mwanamke mwenye jamal. Na juu ya yote hayo akawa ni mwenye kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza Uislamu wake kama vile Uislamu unavyotaka watu wawe ni wenye kutangaza. Ni moja katika manaqib ambayo kwamba mafupi tuyapata kwa nani? Kwa Farigha binti Abi As-Salt, ambayo kwamba dada ndugu yake ni Umayya bin Abi Salt Al-Thaqafi, ambaye alikuwa kwa jina la maarufu akiitwa Abul Hakam, na ambaye alikuwa ni ahadu abraz shuara al-jahiliya. Alikuwa ni mmoja wa mishurafai Thaqifi fi Taifi, mmoja katika watukufu wa Taif. Shafahamiana.
Alizaliwa mwisho wa karne ya 5 miladi, alikufa katika mwaka wa 5 Hijri, lakini yote akawa ni mwenye kumwamini Bwana Mungu na mtume wake, japokuwa wale ambao kwamba ni ndugu yake Umayya bin Abi Salti Athaqafi, huyo ambaye tuliomweleza alizaliwa karne ya 5 mwisho mwisho na akafa mwaka wa 5 wa Hijri, karne ya 5 ya miladi na mwaka wa 5 wa Hijri ndiyo ambaye aliyokufa huyu bwana Umayya bin Abi Salti. Dada yake aliweza kumwamini Bwana Mtume Muhammad na akafa ya kwamba yeye ni Muislamu, mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa ndugu yako wa kiume hautambui Uislamu, lakini wewe umetambua Uislamu, basi ufuate Uislamu namna unavyokueleza, kuwa kama Farigha. Umayya bin Abi Salti ni wa kiume, lakini hakufuata Uislamu, lakini yeye juu ya kwamba ndugu yake ni mtukufu, ni ndugu yake yajulikaniwa, ndugu yake ni kadhaa, akawa haghuriki na kwamba mbona ndugu yangu hakufuata Uislamu na mimi sitofuata. La, utukufu wake wa jahilia ni wake na heshima yake katika kabila la Thaqifi Taif ni wake, lakini yeye akakubaliana na Uislamu na akamwamini Bwana Mtume Muhammad na akaja kutoa shahada mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio Farigha na ndugu yake ni huyo Umayya bin Abi Salti. Namna walivyokuwa wamepishana njia, mmoja anakubali Uislamu na mmoja anakubali kwa Uislamu kwa ulimi, lakini moyoni mwake hakuna kitu, na akafa hali ya kuwa si Muislamu, na akapigwa mfano ni kama mfano wa Bal'am ibn Ba'ura, Umayya bin Abi Salti, lakini Farigha akawa ni Muislamu na imani yake kwenye moyo wake imestaqir kwa kuwa yeye ni Muislamu na akafa ya kwamba ni Muislamu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao watu kama hawa, wakubwa wa Uislamu, watu ambao kwamba waliopatwa na mitihani katika familia zao, kuwaona ndugu zao si Waislamu, lakini wao wakaweza kusilimu ili kumridhisha Allah na kumridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiridhisha wao, kwa sababu wakienda mbele ya Allah watakubalika, kwa sababu waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yule ambaye hatokubali Uislamu kwamba ni dini, basi hatokubalika mbele ya Allah na atakuwa ni mwenye kukhasirika siku ya Kiyama. Asallallahu qatakum liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم.